Ukitazama mbele unamwona brother akiwa anaendelea na mishemishe zake, lakini wenyeji wa hapa wananiambia kwamba huyu ni mfanyabiashara na amezoea kufanya biashara hapa, lakini ni shabiki mkubwa wa Yanga Afrika. Wengi wamesema kwamba Yanga haiwezi kuvuka, ni mzigo mzito. Kaka, mambo vipi kwanza?
Namshukuru Mungu. Habari asubuhi ndugu yangu.
Salama kabisa. Vipi biashara kwanza?
Biashara tunamshukuru Mungu. Mungu mambo yanaendelea vizuri, ndio kama hivi unaona tunafanya fanya kazi, tupate tuamke tupate riziki.
Ulitegemea kukiona kile ambacho ulikiona katika ile mechi ya kwanza uwanja Benjamin Mkapa?
Nilikiona kabisa mimi mwenyewe nilikuwa uwanjani kule kule.
Ulitegemea?
Sikutegemea vizuri.
Ulionaje wale jamaa?
Wale jamaa wa kawaida tu. Wale jamaa ni wa kawaida, si wa kutisha. Sawa.
Sasa kawaida vipi na hujawafunga?
Tunawafunga.
Eh?
Tunawafunga wale.
Ukawafungia nyumbani?
Bila kupinga.
Inawezekana?
Inawezekana.
Kwa nini inawezekana? Hebu niambie kwa sababu.
Nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Ile ndio Yanga. Sawa? Ile ndio Yanga na hakuna mtu ambaye anaweza kupinga. Simba yeye anajua ile ni Yanga. Sawa? Ushaelewa? Ile ndio Yanga. Sawa, wale jamaa wanapigwa. Tena wanapigwa 2-0 au 1-0 pale pale kwao.
Pale pale kwao.
Naam.
Kwanza wao wamekataza mechi isiwe live hiyo.
Isionyeshwe, ionyeshwe, wale wanapigwa. Ndio nakwambia hivyo ndugu yangu. Hautaamini kitu kama hicho.
Kaka hii jeuri.
Utakuja siku kunikumbuka.
Hii kaka hii jeuri unaitwa.
Sio jeuri. Yaani ionyeshwe, isionyeshwe, wale wanapigwa.
Mlivyokuwa mmejazana tulifikiri.
Tuko vizuri. Ule ni mistake imetokea, ile ni mistake imetokea, sawa? Ile ni mistake iliyotokea, ni kawaida ya mchezo. Kuna kufungwa, kuna kutoa suluhu na kuna kufungwa. Lakini ile ni mistake.
Na hapa si kawaida mashabiki kukimbia.
Wapo, hawajafika bado. Hawajafika.
Wananikimbia mimi.
Hawezi kukimbia. Hawezi kukimbia. Wale wapo bado hawajafika bado. Bado hawajafika. Wakifika tu utaona mwenye mbwinge mbwinge. Lakini kwamba tunaamini kwamba yule mtu yule Sudan, sijui Ali sijui mtu wa Sudani, tarehe 16 atoki pale pale kwake.
Mtatetema.
Ah, sio kuuliza. Hiyo sio kuuliza. Hiyo sio kuuliza. Pale pale kwako.
Unaitwa nani wewe?
Bwana Castori.
Castori ni jeuri sana wewe.
Castori Emmanuel Andrea Muhanga ni mtu wa Iringa.
Wewe hebu tupige kwa Kiiringa kidogo, waambie kwamba hiyo mechi hawatoki.
Naam.
Zungumza kidogo.
Atoka siku nyingine.
Unakataa nyumbani.
Ah, sikatai nyumbani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.